Hapa kuna na graphic computer hii ambayo inapitisha typewriter.
Lakini pia hii biashara isifanye katika maeneo ambayo sio hifadhi ya barabara. Lakini swala linakuja, umeshafanya biashara yako tena ndio uondoke tu eh?
Source zote za signal kuna tunaweza kuziingiza hapa, zinatoka sehemu nyingine zote zile.
Sasa yale maganda yale maganda ya samaki uliowapata, zile ulipokuwa unauza zako ukiwa barabarani unamwachia nani?
Kama live view, signal kuja hapa, signal kutoka nje za humu ndani. Kwa ufupi kinachofanyika hapa sasa hivi ni ku signal za kule tunaziingiza kwenye TriCaster, TriCaster na play zinakwenda, tutakwenda kuona sehemu ya pili kule ambapo huko kwenye kufanya transmission.
Sasa masuala haya sisi watu wa usimamizi wa sekta ya usafiri barabarani tumeshaelekeza tukasema, hapana, hifadhi unapoingia kwenye gari huruhusiwi kula, inaweza ikamsaidia kuchukua mwili wake akautumbukiza kwenye Kwa hivyo hii inaweza ikaibuka hoja wakati mwingine tumempatia mtoto
Hapa ni control kwa ajili ya kule. Hizi monitor tunaweza ku view signal kutoka sehemu zote zilizopo pale. Kuna IRD, live view, big studio, kuna studio kule. Kwa hivyo hapa kuna picha kule unaweza kumonitor hapa, and then pale kwenye TriCaster mtu ana select kipi anataka kuona.
isipokuwa wao wanasema sitaki No,
Lakini si view ambavyo vinahusiana na jambo hili.
Unajua tofauti ya mitaala yetu huko nje unapotoka ukija na hapa kazini inakuwa tofauti.
hapana, hatukinzani wala hatuwezi kukinzana
Yaani ile mitaala yasomeshwa vyuoni kule na ukija hapa kwenye field in field sasa hivi vitu vinakuwa tofauti.
kwa sababu pale ambapo wanapokuwa wana kanuni zao wanazotaka kuzitekeleza zinazohusiana na utekelezaji wa majukumu yetu na hata kwa upande wa leo hii wamekuja na tukakaa na
Mfano ukisoma IT kule nje, ukija hapa IT hapa inakuwa na multimedia. Maana yake inakuwa lazima ufanye kazi hapa ndio utakuwa una gain ile experience ya uzoefu wa kufanya kazi.
Kile unachomjini si kile ambacho kule hakiko hapa kiko.
tulichokubaliana ni kuwa kabla hatujaanza kuliweka dustbin
Hapa kipo
Ndio swala langu hilo.
ndani ya gari, tuanze
ndicho hicho hapa kinakuwa kule.
Walioko hapa 10 wote wanatoka vyuoni kwa maana ya wataalamu, kwa hiyo field yao wanakwenda kuja kuengeza na utaalamu wa hapa
kampeni ya kitu ambacho katika
Wanaongeza wataalamu hapa ya wote kumi.
wote 10. Kwa hiyo wanatosha hapa.
hilo la mwanzo. Lakini la pili, tumekubaliana na watu wa manispaa kuwa katika haya maeneo ambayo wadau wetu wa sekta ya usafiri barabarani wako, hebu tuhakikishe kuwa hivi vifaa sasa
Sasa hivi kwa sababu hao kumi wengine wameondoka wameenda kusoma zaidi, wawili wameenda kufanya masters alafu mmoja anafanya MPhil sasa hivi anataka anaenda kutoka vile ana diploma anaondoka.
vinawekwa.
Ala, kwa hiyo mkurugenzi maeneo mawili.
Ndio kule nimepewa barua kwanza nikakaimu. Kwa hiyo kama siku kama hizi inabidi lazima nije ile.
Ukakaimu kule. Uje hapa ili wazungumze. Wafanyakazi hao wanasema wanafanya kazi na muda wa ziada, lakini hawalipi.
Ndio.
Kwa nini?
Asante sana mama. Baraza la Manispaa linatakieni heri ya mafanikio vile vile, haina lengo baya kwa wananchi, ila inataka mji wetu uwe safi na maendeleo ya nchi yetu.
Hapana. Utaratibu wao ni wao kuandika barua wakatuletea sisi tukapeleka kwa mkurugenzi, tena uhasibu akafanya utaratibu wao. Mimi kazi yangu kubwa mkuu wao wa kitengo kuja kwangu akaniandikia barua, alafu mimi nikaitoa barua nikaipeleka kwa mkurugenzi. Kwa hiyo baada ya hapo tena ule utaratibu mzima unaenda baina mkurugenzi na wahasibu.
Aha. Kwa hiyo mkuu wao wa kitengo si ndio wewe? Kwa nini huandiki barua za maslahi yao?
Tunaziandika zinakuwepo
Ziko wapi? Yaani liko wapi faili lako? Alete barua nione. Unazo? Usinidanganye kama una niambie sina.
Tumekusikia mwananchi, na sisi tutapeleka
Sasa sina.
Mara ya mwisho uliwaandikia lini?
mapendekezo haya ofisini kwa hatua
Mara ya mwisho
Mheshimiwa,
nyingine
Subiri, stahimili.
nataka kukwambia kitu.
nyingine ambazo zitafuata.
Mara ya mwisho uliwaandikia lini?
sikukuu iliyopita hiyo tuandikia.
Sikukuu iliyopita hivi, mfungo mosi au mfungo tatu mwaka jana hiyo?
Tarehe 12.
No, hii ya tarehe 22.
12 Januari.
12.
12 Januari.
Ndio mara ya mwisho uliandika. Una hakika?
Haya bwana Konda, kwa yoyote mwananchi wako utakayemuona
Alete kopi yako. Faili lako liko pahala gani?
Zipo
taka
Unazo pale barua.
na ushalipwa wewe.
nje ya gari yako
Masjala pahala gani?
Ushalipwa.
unatakiwa
Ushalipwa.
Ushalipwa.
umchukulie hatua.
Eh?
Nimelipokea kwa uhakika sana na
Mlishalipa?
Ushalipwa hiyo.
nimelipenda sana. Nafurahia nchi yetu kwa kitu kama hicho.
Hizo zilikuwa za holiday tumelipwa.
Nashukuru sana kupitia hatua kama hii, maana nilikuwa najisikia aibu.
Tarehe 9, tarehe 25, tarehe mosi, tarehe 12.
Hata rafiki zangu wakija kutembea ndani ya Zanzibar wanasema Zanzibar kuchafu, kila sehemu kutupa taka,
Ninachozungumzia mimi ni kile Jumamosi na Jumapili ambao ni ule muda ambao tunaongeza.
Hiyo ndio overtime.
mji gani? Leo hii nafurahia sana na
Hizo zolipwa hizo sio overtime.
Zile holiday tumelipwa hizo.
nalipongeza sana na nitafanya hivyo. Nahisi anatoa wito kwa kuwa
Unaposema overtime maana yake ni muda baada ya saa za kazi.
Kazi.
hatua.
Salama.
Ni moja katika njia mbili, na kama ninavyosema, popote pale tutakapokuwa tunaona kuna changamoto, ndivyo tutakavyoweza kutafuta namna ya kukabiliana na changamoto zenyewe.
Hii ni sehemu tunafanyia scheduling ya vipindi, yaani tuna control center ile room ambayo tunaita ni car room hapa, ambayo interface ya vitu vyote hivi vimefanywa ziko, kuna server tano pale na moja sita ambayo inafanya networking.
Lakini kikubwa, kila mmoja azingatie suala la usafi na alipe kipaumbele. Usafi ni afya, usafi usafi ni Asante sana Abeli Rafa Njema Makonda, pia mtangazaji washauri pia na Makonda pamoja na waendeshaji wa gari wapunguze mwendo, ingawaje halipo kwenye usafi, lakini kwa sababu wanakwenda kasi mno.
Kwa hivyo hapa wana retrieve vipindi ambavyo viko kwenye server kwa ajili ya kufanya scheduling, alafu hapa ndio kurudisha matangazo. Tuna playout mbili server ambazo kurushia matangazo. Kwa bahati mbaya tu hizi playout hizi zilikuja kwenye mradi wa mwanzo, sio katika mradi huu.
X-Ray Shobrad Janga, tunakushukuru sana. Na muda wetu unakwenda kufikia namba inakupa nafasi ya kumaliza kwa siku hii ya leo kwenye kitu ambacho unataka kuandaa ili kufahamu changamoto hii ya ya usafiri hasa daladala kudumisha usafi na Kwa niaba ya mamlaka ya usafiri na usalama barabarani bado
Kwa hivyo zinatupa problem kwenye nini, signal ratio. Hizi playout zilikuja kwenye mradi wa on air kama miaka 7 nyuma. Sasa ulipokuja mradi huu wakaambiwa wale walianzisha mradi huu wakaangalia kwamba kuna resource ambayo tungeweza kuzitumia zilizokuwa katika mradi wa zamani zitumike kwenye mradi huu.
lakini pia niwasihi sana, leo tumepata muda kuwazungumzia watu wa madaladala, lakini utekelezaji wa kanuni hizi wananchi wafahamu kuwa zinawahusu hata wale wenye vyombo vingine vya usafiri kwa maana gari za private au vyombo vingine vya usafiri.
Kwa hivyo katika hizo resource zilizotumika ni hizi server. Lakini problem ambayo imejitokeza ni kwamba ratio inayotumika huku ni 4:3. Sasa hivi watu wengi wanaenda 16:9 ile wide. Kwa hivyo 4:3 ile iko hivi.
Lakini kwa ujumla tunaunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kampeni hii ya usafi
Sasa lakini sasa hivi tumeshaomba na tuko katika process ya kubadilisha hii layout ili tupate ratio ya 16 by 9.
Tumeingiza component ya satellite ambayo nafikiri tunakabidhi Wizara ya Fedha wiki hii kwa ajili ya ufuatiliaji. Satellite pamoja na vifaa vyake pamoja na upatikanaji wa OB van.
Kwani Olvan hamna?
Kuna OB van.
Mna live tu.
Yeah, tumepropose kupata OB van tatu kwenye project tuliyoandika, moja maalum kwa Pemba na mbili tunatarajia zitakuja Pemba. Moja ya kamera 4, ya pili itakuwa na kamera 6 na ya tatu itakuwa na kamera 10 ambayo inaweza kutumika katika kurushia mpira. Watembelee Azam na watembelee TBC wapate uzoefu na wachukue specification ambazo wenzetu wanazo. Na jana wamenikabidhi ripoti, leo inaandikwa kiutaratibu, nafikiri kesho ama kesho kutwa itawasilishwa Wizara ya Fedha.
Production budget yetu ni 400 milioni kwa mwaka. Sasa kwa mfano wenzetu TBC wao hawazungumzi kuhusiana na budget kabisa, wao wanazungumza na idea. Lakini mheshimiwa, kwamba mimi kama ni mkuu wa vipindi hapa, hatuna uwezo hata wa kuwapeleka watu Pemba, watu wawili au watatu, kwa sababu ya budget. Sasa hiyo ni changamoto kubwa kwenye budget. Lakini pia changamoto nyingine kama walivyosema wenzangu ni transport, kwa maana usafiri. We are very limited kwenye transport. Yeah, lakini changamoto nyingine kubwa ni kwamba hili ni shirika, lakini nafikiri taasisi nyingi za serikali nafikiri kwamba sisi tunatoa huduma tu, kwa hiyo hata kulipia hawalipii.
Kioo ni sisi maproducer. Mtangazaji pale haonekani kama sisi hatujafanya kazi. Sisi ndo tunamfanya yule aonekane, na hayo yanaonekana ni sisi. Sasa mara nyingi tunakuwa tunazipata hizo changamoto kutokana na haya yanayoendelea. Kuna swala la masoko. Zamani kabla masoko hayajakuwepo, sisi wenyewe production au waandishi walikuwa wanajua kuleta pesa. Ukiangalia humu ndani kipindi uzalishaji wa nyuma na uzalishaji wa sasa hivi ambao una mlolongo sijui masoko na nini, mtu wa masoko yeye pengine aliposomea huko hakusomea mambo yanayohusiana na hapa. Sasa inakuwa kwake ni challenge, unakuta kila unachokitaka soko ndo lende, na mara nyingi unakwenda katika maeneo kutafuta angalau wadhamini au watu nini hawa wanaotoa matangazo, unaambiwa tayari kuna watu fulani. Sasa hawa watu fulani sisi tuko Dar es Salaam tunatafuta, mimi natokea Dar es Salaam ZBC. Tunapotafuta ile matangazo unaambiwa kuna watu. Tusifichane, humu ndani kuna ambao wana kuna nini, kuna hela ambayo inaingia vizuri kupitia production au kupitia uzalishaji ambao unapatikana, lakini kuna akaunti nyingine zinakwenda bubu. Mimi as a producer nikikwambia, tizameni kipindi ambacho nilijitahidi sana 14 katika bunge la katiba mpaka tunakuja uchaguzi, bara ilikuwa tugusi sisi, lakini nimethubutu mimi kupenya pesa za bunge la katiba tukazalisha, uchaguzi wa jamhuri tukaingia tukaleta, na matokeo yake si wengine tukapata ajali kule, pesa ile ile angalau tutibiwe. Mpaka sasa hivi mimi nikwambia diski yangu iko vibaya na sina matibabu yote niliyopata.
TV hii ndio ilianza mwanzo, lakini leo inafika pahala tunakuwa wa mwisho. Hatulitaki hili. Nimejaribu kupita katika maeneo yote, nimesikiliza changamoto, lakini pia na maoni ya baadhi ya watendaji. Tumegundua mambo mbalimbali. Mengine Mheshimiwa Waziri utafahamu kwa sababu nilisikia umeunda kamati na naamini baadaye ripoti itaeleza. Lakini mimi kwa niaba ya serikali naomba niseme mambo machache. La kwanza, kila mmoja kuanzia mkurugenzi mpaka mfanyakazi wa chini atimize wajibu wake. Hapa inaonekana kuna uzembe mwingi sana wa baadhi ya vitu havifanywi vizuri, na vingine si sababu ya fedha, ni sababu ya usimamizi tu. Tukilisimamia vyema hili, tutaweza kuona kitu gani tunakihitaji, uwezo gani tunauhitaji, ili serikali iweze kusaidia pale ambapo panastahili kusaidiwa. Wakuu wa idara baadhi yao hawafanyi kazi vizuri. Mheshimiwa Waziri, mimi tabia yangu na kuwa sifichi.
Baadhi ya wakuu wa idara hawasimamii maslahi ya wafanyakazi. Nilikuwa nauliza hasa yale mambo ambayo yanahusu maslahi kwa maana ya posho na vitu vingine, lakini nikawa napata jawabu ambazo haziridhishi. Niagize mkuu wa idara unayehusika na masuala ya utumishi, kamilisha taratibu zote za wafanyakazi zinazohusiana na maslahi yao, iwe anadai 5,000, iwe anadai 500,000. Fuata utaratibu, wafanyakazi peleka kunakohusika. Kama mhasibu hana fedha zitakaa huko, siku zikipatikana fedha watalipwa, lakini hili ni haki yao, lazima wafanyakazi walipwe. Kumekuwa na lugha inazungumzwa sana, serikali haina fedha, serikali haina fedha. Yaani kila unayemgusa hicho ndio kishapata pahala pa kujifichia. Hii lugha sitaki kuisikia, kwa sababu kama serikali haina fedha, basi ungekamilisha ikawa yamekaa pale kwa mhasibu. Lakini mhasibu nimezungumza naye, ameniambia madai yote ambayo yamepelekwa ameshalipa. It means hakuna dai ambalo lipo pale linadaiwa. Lakini ukija kwa wafanyakazi bado wanalalamika kuna haki zao hawajazipata. Kwa hiyo nalisisitiza hili lichukuliwe hatua za haraka, wafanyakazi wapate haki zao. Serikali ya awamu ya 8 imekusudia kila mfanyakazi aendelee kupata haki yake, asidhulumiwe, hata kama ni single cent, ni haki yake apate. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, nilichokigundua hapa nimefurahi sana kwa sababu wafanyakazi wamekuwa wazi, wameeleza. Fuatilieni na tusubiri ripoti ile tuone. Hapa inaonekana kuna ubadhirifu wa fedha. Kuna baadhi ya maeneo hayako vizuri sana, hasa kwenye mambo ya matangazo haya. Najua wenyewe source zenu za mapato hapako vizuri, hapa lazima tupaangalie, na tukigundua kuna shida tuchukue hatua. Haiwezekani fedha zinakushanywa keshi, fedha zinaingia mifukoni, wakati hapa tunasafa, unakwenda vyumba aibu hata kuviangalia. Nimekwenda kile chumba cha watu wa habari, aibu, hata rangi hata 200,000 hakifiki kutiwa rangi. Unaambiwa kuna mradi wa kununua vifaa vya Pemba na hiyo project iko pamoja na kutia rangi. Yaani hivyo ni vitu vya aibu sana, aibu sana. Maana hao wanaotafuta habari hicho chumba wanachokaa kwa kweli ni aibu, ni aibu hata kusema. Simamieni, na nimeagiza chumba hicho kiwekwe rangi mara moja. Huo mradi ambao mnausubiri, niendeleeni kusubiri, lakini hicho chumba kiwekwe rangi ndani ya wiki hii, kabla ya Jumapili hicho chumba kiwe kimeshawekwa rangi. Mimi naamini wako watendaji wanafanya kazi vizuri sana, lakini tunawadiscourage sana, na hayo yanafanywa na sisi viongozi. Ushughuliki wewe ya kwako yanakwenda, wale wanaokwenda kusafa na kupata shida huna habari. Mheshimiwa Waziri na Naibu Katibu Mkuu, hatutaki kuliona jambo hilo. ZBC TV ni kioo cha nchi. Lazima tuende kwenye competition kama wanapofanya TBC, Azam, ITV, Channel 10. Kwa nini na sisi tusifike? ZBC TV na ZBC Radio pamoja na gazeti letu liwepo katika kiwango kikubwa sana. Hakuna sababu ya sisi kuwa wa mwisho. Sisi ndio tulianza wa mwanzo, hao wengine waliiga hapa kwetu, si ndio jamani? Au mmesahau historia? Leo tunakuwa wa mwisho. Haiwezekani. Kwa lipi kubwa? Wafanyakazi mpo, wataalamu mpo, uwezo wa kufanya mnao, kwa nini tusishughulikie? Sasa haya mambo ya baadhi ya watendaji kutaka kuwadhalilisha wenzi wao, hapana, ili liwe mwisho. Na mimi nawahakikishia serikali tutakuwa karibu sana na Mheshimiwa Waziri. Kama kutakuwa kuna jambo ambalo unahisi lina ugumu, lilete serikalini, tutalijadili Na tutalipeleka kwa kiongozi wetu, na mimi naamini Dr. Mwinyi anataka kila kitu kiende vizuri. Nilisema niyaseme hayo, lakini pia nikushukuruni kwa juhudi ambayo mnaendelea kuchukua wafanyakazi. Endeleeni kuchapa kazi, msivunjike moyo, mambo yatakuwa mazuri na kila mmoja atapata haki yake. Kila anayestahiki kupata haki yake itapatikana. Hatutakubali kwa sababu tu ya mtu fulani aweze kuwaadhibu watu wengine. Promotion nimesikia hapa zinakwenda kwa nice. Sijui kama kweli ama si kweli, hilo nimesikia. Kweli eh? Kwa hiyo lazima tuangalie. Wengine wale wanyonge waliokuwa hawana mtu, wao ndio wanaendelea kukaa tu. Tafadhalini, tutafuatilia kwa karibu kuhakikisha kila anayestahiki kupata haki yake anapata haki yake. Nikushukuruni sana, mimi nakutakieni kila la heri, msivunjike moyo, bado tunathamini mchango wenu mkubwa, lakini nadhani kuna watu wachache wanataka kuturudisha nyuma, hatukubaliani nao, tutasafisha hao. Serikali yetu tumekuwa wazi kwenye suala la wizi, ubadhirifu, rushwa na uharibifu wa mali ya umma. Tumekuwa wazi kabisa. Wewe ukinuna nuna tu, lakini sisi kwenye hilo jambo hatufichi, na tukikugundua unaondoka siku hiyo hiyo. Kwa hiyo hilo tutaendelea kulisema, tutapambana na wizi, tutapambana na ubadhirifu, tutapambana na rushwa. Lakini nimefarijika sana kutembelea na kuona hali halisi. Tumepata mimi na wenzangu kujua changamoto za hapa, na mimi nawahakikishieni tutazifanyia kazi. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Twendeni tukachape kazi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.